وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله صادق الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia nambari 11 ndani ya surati Al-Muddathir. Allah anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi Muhammadi na yule ambaye nimemuumba peke yake. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamfanyia mali kedekede, mali kunjufu. Wa banina shuhuda, na watoto waliobakia hai, waliokuwa hai wakishuhudia. Wa mahadtu lahu tamhida, na nikamwandalia yeye katika dunia mambo mbalimbali. Thumma yatmau an azid, kisha anatumai na kutarajia kwamba nimzidishie mimi katika hayo niliyomwandalia. Kalla, sio hivyo. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye ni mwenye kufanya inadi kuzifanyia aya zetu, ni mwenye kuzifanyia kibri na kuzikataa aya zetu. Aya hizi tulizisherehesha katika darsa iliyopita, lakini kwa kuwa hadithi au aya zinazofuata zina alaka na mahusiano ya moja kwa moja na aya hizi, ndio maana tukaona tupite kwa mpito wa haraka. Tulisema kwamba mu'dhamu wa jullu al-mufassirin nasabu hadhihi al-ayati ila al-Walid ibn Mughira. Wengi wamezinasibisha na al-Walid ibn Mughira ambaye Allah tabaraka wa taala alimjalia sulta, jaa, mali, watoto, mpaka ikafikia kiwango cha kufanya inadi na kuzicheza shere aya za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah alitaka kumtuliza mtume wake na kumliwaza kutokana na vitimbi na inadi alizokuwa nazo Alwalid bin Mughira. Ndipo aliposema dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi na yule ambaye nimemuumba peke yake. Ameumbwa peke yake vipi?
Wakati anakuja duniani hakuwa na mali wala hakuwa na watoto waliokuwa wakijifakhirisha nao, alikuja peke yake. Lakini cha kushangaza, baada ya kuja duniani kupewa watoto na Allah na kupewa na mali na Allah, amefanya inadi na kufanya kibri. Kwa hiyo Allah anamwambia Mtume, niache naye huyu niliomuumba peke yake bila ya mali wala watoto. Waja'altu lahu mala mamduda, na ndipo nilipomfanyia mali kunjufu baada ya hapo. Wabanina shuhuda, na watoto waliokuwa hadhir wapo, anaenda nao yeye popote anapotaka. Alikuwa na watoto ambao baadhi ya mufasirina wanasema hata baadhi ya safari zake alikuwa akiambatana na watoto wake, saa yote wako shuhuda pamoja na yeye. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anasema ja'altu lahu almala alwasi'a almabsuta min alibili walkhayli walghanam walbasatin annadhira. Mali alizopewa ilikuwa ni katika wanyama kama vile farasi, ngamia, kondoo na mbuzi, lakini vile vile alikuwa na mashamba ambayo yalikuwa mazuri. Wa kana lahu zar'u wadhar watijara, alikuwa na mashamba, wanyama na huku akiendelea na biashara zake. Qala Ibn Abbas, kana maluhu mamdudan ma baina Makka wa Taif, mali zake zilikuwa zimetapakaa Maka na Taif. Waja'altu lahu mala mamduda, ukamfanyia mali zilizotapakaa. Maana yake ukija Maka kuna ngamia, kuna mbuzi, kuna kondoo. Ukija Taif utakuta kuna mashamba ya mizeituni, ya mitende na mengineyo. Mamduda, iliyotapakaa au iliyosambaa, mali zake ziko kila sehemu. Wa banina shuhuda ay wa aulada muqimina mahu fi baladi, na watoto ambao wako pamoja naye wanaishi naye pale kwenye mji wake, wako ni shahidi. Tukiambiwa fulani shahid, maana yake yupo wakati ule, tumeelewana eh? Yupo maana ile, maana yake tukamfanyia watoto ambao yuko pamoja nao shuhuda, yahdhuruna maahu almahafil walmajami, wakihudhuria pamoja na baba yao katika mahfal na katika mikusanyiko mbalimbali. Yastanisu bihim, mzazi akiliwazika kwa kuwaona watoto wake. Wala yatanakhasu aishuhu lifiraqihi, wala hayawi mazuri maisha yake pale anapotengana na watoto wake. Mara nyingi Allah amemfanyia kwamba watoto wake yuko pamoja nao pale alipo. Tukasema kwamba baadhi ya mufasirina wanasema alikuwa na watoto karibia 10 ambao alikuwa akisafiri nao akirudi nao mjini. Wakana mustanisan bihim walau bihim iz wa man'a, alikuwa akiliwazika kwa watoto hao na vile vile akilindwa na watoto hao katika mambo mbalimbali. Wa mahadtu lahu tamhida, na tukamkunjulia yeye dunia, hali ya kumkunjulia dunia ikawa ni nzuri sana kwake yeye. Fakana fi Quraishin azizan mania, kwa hilo basi akapata heshima kwa Makuraishi wenzie. Wa sayyidan mutaa, akawa vile vile ni kiongozi mwenye kutiiwa kwa sababu ya kukunjuliwa neema na Allah tabaraka wa taala. Thumma yatmau an azid, kisha anatumai kwamba tumuongezee, nimzidishie mimi neema mbalimbali na watoto wengineo. Wakad kafara bihi, hali ya kuwa tayari ameshanikufuru mimi, lakini anatumai vile vile nimwongezee mali na nimwongezee watoto. Haiwezekani, haiwezekani. Allah ndipo alipojibu akasema, kalla, haiwezekani. Nilishamkunjulia neema mbalimbali za mali na watoto, lakini kakufuru. Leo atumai bado niendelee kumkunjulia? Kalla, haiwezekani.
Innahu kana liayatina anida, yeye alikuwa ni mwenye inadi na kuzipinga aya zetu na kuzicheza shere aya zetu. Saurhiquhu sauda, Allah anasema nitamkalifisha yeye kupata mazito, tamkalifisha patwe na mazito. Alladhi la yutiquhu, mazito ambayo hatoyaweza, tamlazimisha katika hayo. Tadhafu anhu quwwatuhu, mazito ambayo atakapompata nguvu zake zitadhoofika. Kama tadhafu quwwatu man yas'adu fil jabali, kama vile anavyokosa nguvu mtu anaopanda kwenye mlima. Neno saud limetokana na swaida, kaannahu yasaadu fi sama. Allah alipopiga mfano katika mshirikina namna alivyo, atakavyomchosha ni kama vile anapanda kwenda juu. Wenyewe wanasema kila unapopanda kwenda juu ndiyo pumzi zinakupungukia, kila unapoenda juu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametumia neno hili sauda kuonyesha taklifi atakayompa Alwalid bin Mughira ni kupungukiwa nguvu kama vile anavyopungukiwa mtu anopanda mlima. Saurihiku sauda, nitamkalifisha kupata mazito na kukosa nguvu kama vile mtu anopanda mlima. Innahu fakkara wa qaddar, hakika ya yeye alifikiri, alikaa akafikiri kwamba alipoulizwa huyu Muhammadi twamtengenezea ishu gani ambayo itamkimbiza kwa watu, watu watamkimbia Muhammad. Akafikiria, fakara fi sha'ni nabii wal Qur'an, akafikiria jambo la Qur'ani na Muhammadi. Wa ajala ra'yahu wa dhihnuhu thaqib thumma rattaba wa hayya kalaman fi nafsihi. Alipofikiria wa qaddara, ndipo alipopanga kwamba tuseme kadhaa, tuseme Muhammad ni mchawi mfano. Tuelewana eh? Innahu fakkara, hakika yeye alifikiria katika jambo la Qur'ani na Muhammad, wa qaddara, na akapangilia. Alipopangilia ndipo alipokuja na neno akasema, huyu tumuite kwamba ni mchawi na Qur'ani vile vile tuite kwamba ni mchawi. Annahu qala an Muhammad innahu sahir, yeye alisema kumsemea Muhammad kwamba ni mchawi, msimsikize. Ndio alichokufikiria, alafu akakipanga kwa watu kusema hivyo. Allah akaleta msisitizo baada ya hapo akasema, fakutila kaifa qaddara, amelaaniwa yeye namna alivyopanga maneno hayo ya kumwita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma kutila, kisha amelaaniwa yeye kwa msisitizo, kaifa qaddara, namna alivyopanga mipango ya kumkosoa Muhammad na kumwita yeye ni mchawi. Thumma nadhara, kisha akaangalia. Fakutila kaifa qaddara, amelaaniwa ni jinsi gani yeye alipanga katika kukosoa. Tumeelewana eh? Na haya yote yamekuja kama tulivyosema, msisitizo ya kumkebei yeye kwa sababu yeye hakufanya hivyo kwa kutojua. Hapana, Alwalid bin Mughira alikuwa na ilmu kubwa ya usahihi wa Muhammadi na usahihi wa Qur'ani. Kwa hiyo Allah alifanya hivyo kutokana na athari aliyokuwa nayo Alwalid bin Mughira. Inasemekana siku moja alipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli wa yaqra'u alquran, wakati Mtume akiswali na huku akisoma Qur'an.
Fastama liqiraatihi wa taathara biha, Alwalid bin Mughira akasikiliza kiraa cha Mtume na kikamwathiri. Fantalaka hatta ata majlisa qaumihi, akaondoka mpaka akaenda kwenye kikao cha watu wake, min Bani Makhzum, katika kabila la Bani Makhzum. Faqala, akawaambia, wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman, wallahi nimesikia kwa Muhammadi punde tu maneno ambayo ma huwa min kalami linsi wala min kalami ljinni, na hapa ya kwamba sio maneno ya jini wala sio maneno ya mwanadamu. Wallahi inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa, na hapa vile kwamba maneno hayo yana ladha ukiyasikiza na yanaleta athari pale unapoyasikiliza. Wa inna a'lahu la muthmir, na hakika maneno hayo juu yake yanatoa matumaini. Wa inna asfalahu la mughdiq, na maneno hayo chini yake yanavunjavunja kila kitu. Wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi, na maneno hayo kawaida yanakuwa juu wala hayakaliwi juu na chochote. Thumma nsarafa ila manzilihi, kisha Alwalid bin Mughira akaondoka kwenda nyumbani kwake. Faqalat Quraish, nyuma Makuraishi wakasema, laqad sabba wallahi Alwalid, Walid tayari ametekwa katika dini mbaya. Wala tasabanna Quraish kulluha, watatekwa katika dini mbaya Makuraishi wote, maadamu Alwalid ambaye anasutwa ana jah amevutika na maneno ya Muhammad, watu wote waliobaki wataenda kwa Muhammad. Faqala Abu Jahli, ndipo aliposema Abu Jahli, ana akfikumuhu, mimi nitawatoshelezeni naye. Fantalaka hatta jalasa ila janibi lwalid hazinan, Abu Jahli akaondoka akaenda kaa pembezoni mwa Alwalid bin Mughira akiwa na huzuni kubwa. Faqala lahu Alwalid, Walidi akamwambia Abu Jahli, mali araka hazina ya ibna akhi, mbona leo nakuona ni mwenye huzuni mno ndugu yangu. Faqala, akasema, kaifa la ahzanu wa hadhihi quraishu tajmau laka mala, vipi nisihuzunike hali ya kuwa Makuraishi wanakukusanyia wewe mali, liyuinuka bihi ala kibri sinnika, ili wakusaidie kwa sababu ya utu uzima wako. Wayazumuna annaka zayyanta kalama Muhammad, na Makuraishi wanasema kwamba wewe umeyapamba maneno ya Muhammad. Wasabata litusiba min fadli taamihi, na umeacha dini yako na kumfuata Muhammad ili upate ziada ya chakula kitakachobakishwa na Muhammad. Watanalu min malihi, na upate mali za Muhammad. Faghadiba Alwalid, akakasirika mno Alwalid. Wakala, akasema, alam ta'lam quraishu anni min aktharihim mala wa walada, kwani si wanajua vizuri Makuraishi kwamba mimi na mali nyingi na watoto wengi. Wa hal shabia Muhammad wa sahabu min at-ta'ami hatta yakuna lahum fadlu ta'am, hivi lini Muhammad na watu wake walishiba chakula mpaka ikawa kinabakia chakula hicho? Lini ilikuwa hivyo? Thumma qama ma Abi Jahli hatta ata majlisa qaumi, kisha akasimama pamoja na Abu Jahli wakarudi mpaka kwenye kikao cha wazee. Faqala lahum, akawaambia, tazumuna anna Muhammada majnun, nyinyi mwasema siku zote Muhammad ni mwenda wazimu. Fahal raaitumuhu yaqna, hivi mshawahi kumuona akikimbiza watu na kupiga watu ovyo? Qalu, wakasema Makuraishi, Allahumma la, hatuja hapo muona Muhammad kufukuza watu ovyo ovyo. Qala tazumuna annahu kahin fahal raaitumuhu takahana qat, nyinyi mnadai kwamba Muhammad ni kuhani, mlishawahi kumuona siku moja akiganga watu? Qalu allahumma la, wakasema Makuraishi hatujapo muona. Qala, akasema tena Alwalid, tazumuna annahu shairu fahal raaitumuhu tantiqu bishi'rin qat, nyinyi mwasema ni mshahiri, mshawahi kumuona siku moja akiimba mashairi?
Qalu allahumma la, wote wakasema hujapomuona. Qala tazumuna annahu kadhab, nyinyi mwasema ni mrongo. Fahal jarrabtum alayhi kidban qad, mshawahi kumsikia akisema urongo? Qalu allahumma la, wote wakasema bado. Faqalat quraishun lilwalid, Makuraishi wote wakasema kumuuliza Walid, fama huwa, sasa kama sifa zote tunazosema tumesadikisha kwamba hanazo, sasa yeye atakuwa ni nani? Tuseme ni nani? Fafakkara, ndipo Alwalid ibn Mughira alipofikiria, thumma qal, kisha akasema ma huwa illa sahir, yeye si lolote si chochote isipokuwa tuseme yeye ni mchawi. Ndio pale Allah aliposema thumma fakafara wa qaddara. Tumeelewana eh? Maana yake baada ya kuulizwa maneno hayo ndipo alipofikiria mno, alafu akapanga yale ambayo yasemwe yatakuwa na nguvu katika jamii ya Kiquraishi. Amma raaitumuhu yufarriqu baina ar-rajuli wa ahlihi wa waladahu wa ma hadha alladhi yaqulu illa sihrun yu'thar fadhalika qawlu ta'ala innahu fakkara wa qaddara. Ndipo pale Allah aliposema maneno haya kuchukua ile situation ya Al-Walid ibn Mughira pale alipoulizwa kwamba sasa tutasemaje, kwamba wewe wasema sio mshairi, wewe wasema sio kuhani, wewe wasema sio nini, sasa twasemaje? Fama huwa, yeye ni nani Muhammad? Ndipo alipofikiria kisha akapanga la kusema innahu fakkara wa qaddara, yeye akafikiria katika nafsi yake kisha akapanga. Fakutila kaifa qaddara, amelaaniwa yule ambaye amepanga mambo hayo ya kumkosoa Muhammad. Thumma kutila kaifa qaddara, kisha amelaaniwa ni jinsi gani namna alivyokuwa amepanga. Thumma nadhara, kisha akaangalia kwamba labda kuna lipi jingine linalotakikana kuongezea. Thumma abasa, kisha akakunja uso. Wa basara, na akaukunja zaidi. Abasa na basara wanasema kote ni kukunja uso, lakini kuna kukunja uso kwa kawaida, alafu kuna kukunja uso kule kwenyewe ambao ndio wanaita basara. Ai zada fil qabdi wal quluh, ni kule kuzidisha kukunja mno ule uso mpaka ikaonekana ghadhabu ya mtu. Maana yake Allah aliposema thumma nadhara, kisha akaangalia katika kutafuta aeleze lipi zaidi. Thumma abasa, kisha akakunja uso. Wa basara, na kisha kukunja zaidi. Thumma adbara, kisha akageuka na kuondoka. Wastakbara, na kufanya kiwi au kufanya kibri, kuendelea kuwa na kibri. Thumma adbara, kisha akageuka kuacha imani, kuamini. Wastakbara, na akafanya kibri, anitibai lhuda wal haqi, katika kuifuata uongofu na haki. Maana yake mtu anapogeuka nyuma, maana yake amelipinga lile lilokuwa mbele yake. Ndio maana thumma adbara, maana yake akageuka nyuma, uliacha lile ambalo la haki kulifuata. Wastakbara, na akafanya kibri katika kulifuata lile jambo la haki. Yeye alishasema wa inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa. Qur'ani ukisikiza lazima itakupa ladha na maneno. Hata sheitani saa nyingine asema kweli, Qur'ani na athari. Wangapi hawajui maana ya Qur'ani kusoma, lakini kila mmoja kwambia ah, mashaallah, msomaji fulani akisoma nasikia mwili wasisimka, lakini hajui hata bt nini, lakini asisimka kwa sababu ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, lazima iwe na athari. Sasa usiombe ukawa waijua, ukiwa waijua ile ladha ndio inaongeza zaidi. Na Alwalid bin Mughira ni Mwarabu, kwa hiyo yale anayosomwa anayajua, lakini vile vile Yeye ni katika watu ambao ni mabingwa wa lugha za Kiarabu, wazee waliobobea, waliopata ile lugha katika masdari yake. Kwa hiyo inaposoma Qur'ani, tansiki ile ya Qur'ani iliifikia ikamwathiri, kama sio kuogopa aibu za wazee wenziwe pale, basi huenda Alwalid ibn Mughira angesoma mengine, kwa sababu alishawahi kwenda kusikiliza kujificha picha zaidi ya mara mbili, na akakutwa na mzee mwenzio, wakakubaliana wasirudi tena. Lakini siku iliyofuata kila mmoja akamwibia mwenziwe kwamba ngoja mimi niende, yule huenda haendi leo. Kufika na mwenziwe naye kaja tena, wewe bwana, tulikubaliana tusije hapa. Mwambia mimi pia nashangaa wewe bwana, wao wenzetu wakituona watatusema vibaya, tuache jambo hili, tuache. Lakini iliwaathiri. Tuelewana eh? Albusuru taqtibu alwajhi, ile thumma nadhara thumma abasa wa basara. Ile neno basara mushtaqu min albusur, fiili hii imechukuliwa katika masdari inaitwa albusur. Basara yabsuru busuran, walbusuru taqtibu alwajhi wa huwa ashaddu min alubus. Albusur ni kuukunja zaidi uso kuliko vile abasa. Abasa mtu aweza akakunja uso tu, lakini kuna mtu akunja uso mpaka yatoka emu au yatoka namba 11, mpaka ukitaka kumsemesha pia kaona, leo huyu pamefunga 11 hapa kwenye uso wake hapa, ukimsemesha habari itakuwa nzito. Yule anaitwa kwamba ni basiru. Ama mwenye kukunja uso wastani, huyu anaitwa abisu au Abbas. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Ndipo eh? Au tumeruka eh? Ndipo eh? Akasema Allah namnukuu Alwalid bin Mughira baada ya kukunja uso, baada ya kukengeuka kama alivyosema Allah, thumma adbara, kisha akakengeuka kuifuata haki, wastakbara, na akafanya kibri. Faqala, akasema in hadha, haikuwa hii Qur'ani illa sihrun yu'thar, isipokuwa ni uchawi wenye athari, ni uchawi ambao ni wenye athari kumwathiri mtu. Ukimpata mtu mtu anaathirika nao. Tuelewana? Ma hadha alladhi yaqulu Muhammad illa sirrun yanquluhu wa yarwihi an sahara. Tumeelewana eh? Huu ni uchawi ambao yughfar, unapokelewa kutoka kwa mtu mwingine au umepokelewa kutoka sehemu nyingine. Imekuja kwa fi'il mabniyu lil maf'ul yu'thar, haikuja yu'thir. Tumeelewana eh? Ingekuja yu'thir ingekuwa ni yenye kuathiri, wenye kuathiri au yuathir, lakini imekuja yu'thar min al-athar, min al-athar. Athari maana yake ni kuchukua kitu sehemu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo in hadha illa sihru yu'thar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi uliochukuliwa kutoka sehemu. Muhammad akajifunza kutoka sehemu akawa anao yeye mwenyewe, maana yake kuna sehemu amejifunza, ndio maana yu'thar. Tumeelewana? Haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi ambao Muhammad amejifunza. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya binadamu, sio maneno ya Allah. Hii ni zote zimekuja kwa maana ya nafi, imekuja kwa maana ya nafi. Faqala in hadha ay ma hadha, haikuwa hii Qur'ani illa sihru yu'thar, isipokuwa ni uchawi ambao umechukuliwa sehemu, mtu amejifunza kutoka sehemu. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno Ya watu. Ni mtu ametengeneza hii Qur'ani, Muhammad akajinasibisha kwamba ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Sauslihi sakar, Allah anasema nitamuingiza yeye katika moto. Alwalid bin Mughira, nitamuingiza yeye katika moto kutokana na zile inadi zake alizozifanyia Qur'ani, alizomfanyia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama adraka ma sakar, ni kipi kilichokujulisha wewe ni upi huo moto wa sakar? Ni ipi hiyo sakar? Allah akausifu akasema, la tubqi wala tadhar, ni moto ambao hauachi kitu kinachoingizwa ndani yake, illa ahlakatuhu, isipokuwa moto huo utakiangamiza kitu hicho. Wala tadhar, na wala hauachi yoyote katika makafiri, illa ahrakatuhu, isipokuwa utamchoma moto huo. La tubqi, haubakishi chochote. Ukiingiza jiwe litachomwa, litaharikishwa. Ukiingiza mtu katika makafiri atachoka, hata atachomwa. Kwa hiyo haubakishi wala hauachi. Aya hii inanikumbusha maneno ya Mwarabu mmoja alipokuwa akimsifu kwa inadi bwana mmoja, anamwambia abuka lana ghaibun naishu bisababihi wa anta jaradun la tubqi wala tadhar. Amefanya iktibasi katika balagha, kuna kitu anaita iktibasi, na ukiangalia iktibasi maana yake ni kuchukua baadhi ya maneno ya Qur'ani kuyaingiza katika shairi au kuchukua maneno baadhi katika hadithi kuingiza katika shairi. Abuka lana ghaithun naishu bisababihi, baba yako kwetu sisi ni kama mvua tunaishi kwa sababu yake. Wa anta jaradu, na wewe ni kama nzige, la tubki wala tadhar, uachi kitu wala ubakishi kitu. Amechukua katika maneno yake, la tubki wala tadhar, amefanya iktibasi. Wala tatruku ahadan min alfujari illa ahrakatuhu, moto huo hauachi yoyote katika watu waovu isipokuwa utawaharikisha na kuwachoma. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, la tubqi min ad-dami wal 'azm. Anasema Ibn Abbas kwamba moto huo hauachi damu wala huachi mfupa wala huachi nyama. Fa idha uidu khalquhum min jadidin taawada ihraquhum bi ashaddi mimma kanat wa hakadha abada, wanadamu watakuwa angamizwa katika moto, miili yao inapochakachika wakarejeshwa katika viwiliwili vipya, basi moto huo nao unakuja kwa kasi kubwa kuwaangamiza, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu al'adhab, kila ngozi zinapochakachika kwa kuungua, Allah miili anaivisha ngozi mpya ili wapate kuonja adhabu vizuri. Kwa maana hiyo, sio kwamba wakija na ngozi mpya basi moto utazembea. Aa, la tubqi wala tadhar, kinachokuja hakibakishwi wala hakiachwi na moto huo, kinamaliza tu. Lawahatan lilbashar, moto ambao unadhihiri kwa mbali kwa watu. Lawahatan lilbashar, hali ya kuwa ni wenye kudhihiri katika macho ya watu, min masafatin baida, hata wakiwa mbali. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alatuhum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Tuelewana eh? Watu wataushuhudia wale watu waovu wale kule kule, Wanasikia ile kelele zake, mitokoto yake, ile moto. Kwa hiyo sio kwamba watashtukizwa tu wako motoni, hao watasikia. Allah tulinde na moto huo. Kwa hiyo lawahatan lilbashari, utadhihiri katika macho ya watu wakiwa wako kwenye masafa ya mbali. Unadhihiri na kuonekana kwa sababu gani? Liadhamiha wa ghauliha, kwa kule kuwa ni mkubwa na kule kuwa na vitisho vikubwa, kama anavyosema mwenyewe waburrizatil jahimu liman yara, na utadhihirishwa moto ili wapate kuuona watu waovu. Utadhihirishwa moto ili wapate kuuona watu waovu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Kwa hiyo lawahata lilbashari, utakuwa wazi kwa ajili ya watu wauone wakiwa katika masafa ya mbali. Alaiha tisata ashara, ukiwa na walinzi 19 wa kuulinda huo moto na kusimamia moto. Khazanatuha almuwakkaluna alaiha tisata ashara malikan min azabaniya alashidda, utakuwa na mazabani 19 wenye nguvu ambao ndio itakuwa wanausimamia ule moto na kuwasimamia watu wa motoni. Irabu tisata ashara, Nani atairibu tisata ashara alaiha tisata ashara? Naam, kwanza tisaatu au tisaata? Vijana, tisaatu tisaata, sina misafu akutia haraka huko. Kwa nini? Na hapo ilipo irabu yake nini? Kabla ya yote irabu yake nini hapo? Vijana, mbona mwasinzia? Mwataka niwatafunie mimi kila kitu? Tisata mubtada, mubtada muakhar. Ahsant, barakallahu fik. Na mubtada siku zote anakuwa ni marfuu. Mbona hapo ni mansub tisata mabniyun ala fathati ala aljuz'aini. Mumtaz. Ukimaliza nione mpe zawadi. Hapa ni mubtada muakhar mabniyun ala fathati ala aljuz'aini, kuanzia 13 mpaka 19, kuanzia 13 mpaka 19, thalathata ashara, arbaata ashara, khamsata ashara, sittata ashara, sab'ata ashara, thamaniyata ashara, tisata ashara, zote hizo zinakuwa ni mabniyu ala fatha ala aljuz'aini. Hata ikiwa sehemu ya rafi wewe utasema thamaniyata ashara, sab'ata ashara. Hata zikiwa ni majruru sehemu ilipo utasema hivyo hivyo sab'ata ashara, thamaniyata ashara, tisata ashara. Tumeelewana eh? Wale wakisoma katika adad, babul adad wal ma'dud, kwenye Alfia Ibn Malik kuna mlango huo wanaita al-adad wal ma'dud. Kenda soma hapo utakwenda kuta. Lakini vile vile hata katika kitabu cha Qatrun Nada unaweza ukaenda kukuta mlango huu na vitabu vingine. Kwa hiyo alaiha hapo ilipo ni khabaru mubtada muqaddam. Tumeelewana eh? Kwa sababu ala jari wa majruru haziwi mubtada, zinakuwa ni khabar mubtada muqaddam. Tisata ashara ndiyo mubtada muakhar marfu mabniyun ala fatha ala aljuz'aini. Ala kulli hal, malaika 19. Idadi hii Allah alipoizungumza, kafiri Abu Jahali alileta maneno mabaya sana.
Kwamba malaika 19 tu nyinyi watu wote wa Maka hapa, naomba mimi mnisaidie malaika wawili tu, nyinyi wote watu wa Maka hapa nisaidieni malaika wawili. Yeye abaki na wangapi? Yeye abaki na ngapi? 19, 17. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas annaha lamma nazalat, anasema Ibn Abbas kwamba ilipoteremka aya hii, alaiha 19, juu ya moto huo kuna malaika 19 wa kuulinda. Qala Abu Jahali al-Quraishi, Abu Jahali akawaambia Makuraishi, faklatikum ummahatukum asma ibn Abi Kabsha, yani Muhammad, yukhbirukum anna khazanata an-nari 19, awakose mama zenu nyinyi watu wa Maka. Mimi namsikia Ibn Abi Kabsha akimkusudia Muhammad anawapa habari kwamba walinzi na wasimamizi wa moto ni 19. Wa antum dahm, na nyinyi mna idadi kubwa watu wa Maka, shujaan, tena idadi yenu ni ya kishujaa. Afayajizu kullu asharatin minkum an yabtishu birajulin minhum, hivi watu 10 miongoni mwenu watashindwa kumtia roba malaika mmoja? Watu 10 tu nyinyi tu watu wa Maka, kumshika yule malaika wa motoni mmoja, watu 10 mkamng'ang'ania mkamtia roba, alafu mkamfanya mnavyotaka watu 10. Mwashindwa hilo. Faqala Abu al-Ashad al-Jamhi wa kana shadidu al-batsh. Abu al-Asad al-Jahmi yeye alikuwa na nguvu sana, akasema ana akfikum 17, mimi peke yangu nataka 17, nyinyi nisaidieni wawili, msitafute watu sijui watu 10 kwa malaika mmoja. Nyinyi chukueni 17 wote, na nyinyi chukueni wawili tu, mimi simwaniona ndivyo, niachieni 17 wote. Muona inadi hii dunia leo, hakuna kipi ambacho kitazungumzwa kuhusu inadi. Kila kinachofanywa basi ujue kilifanywa zaidi yako wewe. Wafikiri hao makafiri wa leo kuna waliowahi kudiriki kusema hivi? Waume hao katika ukafiri walikuwa wamevaa, lakini Allah hakuwaacha hivi hivi, akamwambia mtume wake, wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika, na hatukuwafanya watu wa motoni isipokuwa tumewafanyia malaika. Tumeelewana eh? Watu wa motoni hatukuwafanyia isipokuwa malaika. Maana yake ashabu nari anakusudia wale walinzi wa moto, hatukuwafanya walinzi wa moto isipokuwa ni malaika, ndio maana yake. Wama ja'alna ashaba nari illa malaika, hatukufanya walinzi wa kusimamia moto isipokuwa tuliowafanya ni malaika. Wama ja'alna iddatahum, na wala hatukufanya ile idadi yao illa fitnatan, isipokuwa tulifanya ni mtihani, tunautega huo mtihani, lilladhina kafaru, kwa wale ambao ni wapingaji na wenye kukufuru. Tulijua tu kuna vidume vitatoka vifeli kwenye mtihani huu. Kwani wewe ukiambiwa malaika 17, malaika 19 ndio wasimamizi wa moto, wewe malaika wawajengea kwenye sura gani? Wewe malaika wawajengea kwenye sura gani? Malaika viumbe ambavyo Allah tabaraka wa taala amevisifu. Tumeelewana eh? Anasema alaiha malaikatu ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wao maumbile yao pia ni tofauti na wanadamu. Waweza ukapigana na kiumbe ukioni, alafu wao Allah amewapa nguvu, amewasifu kama ambavyo Allah amemsifu mwanadamu kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati yao. Hata ingeambiwa kuna malaika mmoja ndio amefanywa awe msimamizi katika moto, bali wako katika mufassirin wanasema hawa ni idadi ya wale viongozi tu, lakini kila mmoja ana jeshi la malaika. Wallahu aalam, kila malaika mmoja ana jeshi la malaika, lakini idadi iliyokuja katika nas ni 19. Kwa hiyo ni fitna hii kuambiwa malaika wa motoni watakaosimamia ni 19. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, hatukuifanya idadi yao isipokuwa ni mtihani kwa wale ambao wamekufuru. Liyastayqina alladhina utul kitab, na ili wawe na yakini wale ambao wamepewa kitabu, wawe na yakini kwamba moto upo na utakuwa na wasimamizi, hakuna ambaye atasallal atatoka kwenye moto huo. Wayazdada alladhina amanu imanan, na ili wapate kuzidi kuamini wale ambao wameamini. Wayazdada alladhina amanu imanan, ili ipate kuzidi kwa wale walioamini, ipate kuzidi imani zao. Na aya hii ni dalili kama alivyosema, alivyofanya istinbat Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-imanu yazidu wa yanqusu, imani yazidi na yapungua. Na Mwenyezi Mungu amesema yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya, imani ya mtu inazidi anapojipinda kwenye taa na inapungua mtu anavyozama kwenye maasi. Si kawaida. Na Allah amezungumza wayazdada alladhina amanu, na ili wapate kuzidishiwa wale ambao wameamini imani, wapate kusidikiwa na imani. Maana yake tayari wameamini, lakini zinazidi imani. Wala yartaba alladhina utul kitab wal mu'minun, na ili wasipate kupata shaka wale ambao wamepewa kitabu na waumini, wasipate shaka katika hilo. Waliyaqula alladhina fi qulubihim marad, na ili wapate kusema wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, kuna maradhi ya ushirikina, kuna maradhi ya shubha, kuna maradhi ya shubuhati. Ndio maradhi inayoangamiza nyoyo. Tumeona fi qulubihim marad wazadahumullahu marada, nyoyo zao zina maradhi. Maradhi yenyewe ni shirki wa shubha wa shahawati, ni maradhi ambayo yameharibu nyoyo za watu wengi. Waliyaqula alladhina fi qulubihim marad, na ili wapate kusema wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi. Walkafiruna, na makafiri. Madha arada Allahu bihadha mathala, hivi ni nini alichokusudia Allah katika mfano huu, ili wapate kusema hivyo. Kadhalika yudhillu Allahu man yasha, vivyo hivyo ndivyo Allah anavyowapoteza wale awatakao. Wayahdi man yasha, na huwaongoa wale awatakao. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hapanapo ajuaye jeshi la Mola wako mlezi isipokuwa ni yeye mwenyewe ndio ajuaye jeshi lake. Kwa hiyo wewe umepewa tu idadi 19, umepewa tu idadi 19. Watu waanza kugawana huku duniani kabla hawajafika, watu wagawana mpaka washangaa, mwagawana malaika mkawatie roba ha? Subhanallah. Kwa hiyo wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakunapo anojua jeshi la Mola wako mlezi isipokuwa ni yeye mwenyewe. Wama hiya illa dhikra lilbashar, na hayakuwa hayo yote isipokuwa ni ukumbusho kwa watu. Twakumbushwa ili tujipinde kuachana na mabaya Na kujipinda kufanya yaliyokuwa mema. Wama hiya, na hayakuwa hayo, illa, isipokuwa, dhikra, ni ukumbusho, lilbashari, kwa walimwengu na binadamu. Kalla, siyo hivyo, walqamari, na apa na mwezi. Alwawu wawu alqasam wa jar. Walqamari, na apa na mwezi. Wallaili idh adbara, na naapa na usiku pale unapoondoka na kuja alfajiri. Wasubhi idha asfar, na naapa na asubuhi pale inapotoa mwangaza. Innaha la ihda al-kubar, hakika ya huo moto wa Sakar ni moja katika majanga makubwa ambayo mwanadamu mwovu atakutana nayo. Innaha, hakika ya huo moto, la ihda al-kubar, ni moja katika majanga makubwa mwanadamu mwovu atakutana nayo. Nadhira lilbashar, hali ya kuwa ni maonyo kwa watu wafanye mema, waachane na mabaya yatakayoyaingiza kwenye janga hilo. Liman shaa minkum, yule ambaye atataka miongoni mwenu, an yataqaddama, kutangulia katika kufanya kheri, kushindana katika kufanya kheri, au yataakhar, au kutegea tegea katika kufanya kheri. Mtu ni khiari yake. Nadhira lilbashar, hayo ni maonyo kwa watu. Liman shaa minkum, yule ambaye atataka miongoni mwenu, an yataqaddama, kushindana na kutangulia kufanya kheri ambazo zitamwepusha na janga hilo, au yataakhar, au akategea tegea kufanya kheri, akajichelewesha kufanya kheri mpaka mauti akamshika. Ni khiari yake mtu. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi imekuwa na dhamana katika kile ambacho imekichuma. Kila nafsi basi imedhaminiwa katika kile ambacho imekichuma. Maana yake atalipwa katika lile ambalo amelifanya, liwe la kheri, liwe la shari. Atakuwa amefungamanishwa nacho kile alichokichuma, hakimtoki. Kama vile ilivyokuwa dhamana. Unapodhamini kitu unakuwa ni mahbus ala dhalika shay hata yuaddi sahibuhu dhalika shay, mpaka yule ambaye ameweka dhamana, umechukulia dhamana, atekeleze kile, ndio wafunguliwa ule mnyororo, sasa uko huru. Ndio maana ya rahina. Kwa hiyo kila nafsi imefungamanishwa na kile ilichokifunga, ilichokitenda. Ukitenda dhambi, basi wewe ni mahbusu bihi. Ukitenda kheri, anta mahbusu bihi, umefungwa nayo ile mpaka siku utakapokutana na Mola wako utalipwa ile. Hakuna mwenye kutenda alafu akaachwa hivi hivi asilipwe. Ndiyo maana yake. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi imefungamanishwa na kile ilichokichuma. Min alhuquqi waluqubati, katika haki zile na adhabu zile, hatuachana nazo hizo mpaka zitekelezwe haki hizo. Tumeelewana? Mpaka zitekelezwe haki hizo. Miongoni mwa haki hizo alizofungamanishwa nazo ni kulipwa, lakini vile vile hata kwa haki za duniani vile vile mtu atakuwa nazo hizo, amefungamana nazo mpaka zitekelezwe haki zile, ndipo anaachiliwa. Illa ashaba alyamin, isipokuwa wale watu wa kuumeni, watu wa upande wa kulia. Fa innahum fuku au faku riqabahum, wao wataziacha huru shingo zao. Wakhallasuha min assijni wal adhab, na watazitakasa na kuziepusha Kufungwa na kuadhibiwa bil imani wa taati rahmani, kwa kule kumwamini Allah tabaraka wa taala. Nafsi zote zimefungamanishwa na yale ambayo wanayachuma. Maana yake mtu kama sio muumini basi atabaki hivyo hivyo na yale ambayo amefungamanishwa nayo katika madhambi, katika haki. Maana yake miongoni mwa haki ni kama vile swala, katika miongoni mwa haki kama vile saumu. Hata kama kafir akifunga haiswi funga yake, akiswali haiswi swala yake, lakini bado ni rahina bidhalika alwajibat, bitilka alwajibat, bado yeye atakwenda ulizwa hizo wajibu. Maana yake ataulizwa ma salaka fi saqar qalu lam naku min almusallin wama naku nut'imu almiskin wa kunna naqudu ma'a alqa'idin. Walikuwa makafiri, walikuwa makafiri, lakini wakaulizwa nini kilichoingiza motoni, wakasema tulikuwa tuswali wala tuwalishi maskini. Maana yake ni hii aya inasema Allah tabaraka wa taala, kullu nafsin bima kasabat rahina, vyote hivyo vitakuwa wamefungwa navyo, hawatoachiliwa mpaka wajikomboe, labda kwa kuamini. Wakiamini na kuingia kwenye Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu yajubu ma qabla, Uislamu mtu anaposilimu unafuta zile dhambi zote na zile haki zote za mtu alipokuwa ni kafiri. Kafiri akisilimu, ile rahani yake aliyokuwa nayo amefungamanishwa katika wajibati zile ambazo hakuzifanya zote asamehewe. Sio tumeelewana? Mtu anapoingia kwenye Uislamu yale yaliyopita yote yanasamehewa. Ndiyo maana hii kullu nafsi bima kasabat rahina, kila nafsi, nafsi yoyote isiyokuwa ya imani, kwa sababu kuja istithna huko mbele, nafsi yoyote basi imefungamanishwa na zile haki ambazo zimeshindwa kuifanya, atakwenda nazo hivyo mpaka atakwenda kwa Allah. Taulizwa, kwa nini wewe kuswali? Kwa nini wewe kumwamini Muhammad? Kwa nini ufanye hivi? Zote zile illa ashaba al-yamin, isipokuwa wale watu wa upande wa kulia. Maana yake watu wenye imani, isipokuwa watu wenye imani. Wale watu wenye imani wataepukana na rahina zao zile kwa sababu ya imani na maisha wanaoishi ya istighfari na ibada. Kuna mengine yataondolewa na Allah kwa sababu ya imani zao na ibada zao wanazozifanya, watakuwa wameachwa huru na moto. Fi jannati yatasaalun, watakuwa katika mabustani wakiulizana anil mujrimin, kuhusu habari za watu waovu. Watakuwa kwenye mabustani wakiulizana kuhusu habari za watu waovu. Yasalu ba'dhum ba'dhan an hali almujrimin alladhina fi nar, wakiulizana wao kwa wao kuhusu watu waovu waliokuwepo katika moto. Wasualu liziyadati tabkiti ulaika almujrimina wa tawbihihim, na kuulizwa maswali hayo kwa sababu ya kuwaongezea machungu watu waovu. Wanaulizaje? Ma salakakum fi saqar, nyinyi wenzetu ni kipi kilichowaingiza katika moto? Qalu lam naku min almusallin, watajibu kwa kusema sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Kitu cha kwanza watakachojibu wao wenyewe ni swala. Lam naku min almusallin. Awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, swala. Kwa hiyo swala ndiyo muhimili mkubwa wa Muislamu. Muislamu ambaye hana swala, Uislamu wake ni pungufu mno, bali nususi zote zimekuja kwa mtu asiyoswali kwamba ni kafiri. Sarahatu an-nusus zote, kauli za Mtume zote zilizokuja saraha yake kwamba asiyoswali ni kafiri, asiyoswali ni kafiri.
Sasa istimbatati za ulama ndio zikachambua kwamba asioswali kwa niaba gani, kwa njia gani, tahawuna au inada wa kufra, mtu asioswali kwa sababu ya uvivu au mtu asioswali kwa sababu ya kupinga. Hapo ndo wakachambua kwamba sio kila asioswali ni kafiri, itaangaliwa kwamba kaacha kuswali kwa miniaba gani. Kama kuna mwingine anaswali alafu na kipindi anaingia uvivu wa shetani, anarudi anaswali, huyu sio kafiri, huyu ni asi. Baadhi ya ulama wakasema hivyo. Wengine wakasema hapana, mwenye kuacha kuswali basi ni kafiri, iwe atapumzika mwezi mmoja, atapumzika miezi miwili, atapumzika. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tusijiaminishe na kauli za ulama, ijtihadi zao, kwa sababu zaweza zikawa zimepatia, zaweza zikawa zimekosea, ijtihadi zao. Lakini nususi zote zilizokuja zinasema sarahatan asiyoswali kafiri, kwa sababu Muislamu ni swala baada ya shahada. Na hata makafiri motoni watakapoulizwa hoja ya kwanza iliyowapeleka motoni, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie mwenye kudumisha swala kwa wakati wake na kwa jamaa, atulinde na uvivu na kuchezewa na shetani, kwa sababu nembo ya Muislamu ni swala. Insha Allah kesho Allah akitujalia salama, tutakujaanzia katika aya hizi. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.